Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wajasiriamali wadogo wamesema wanakabiliwa na changamoto ya uelewa mdogo wa usajili wa majengo wanayotumia kutengenezea bidhaa pamoja na vifungashio. Hayo yamesemwa na wajasiriamali wakati wa mafunzo ya namna ya utengenezaji wa bidhaa bora wa ushindani iliyofanywa na Shirika la Viwango Tanzania TBS.
Kwanza kabisa hatuelewi jinsi ya kusajili, yaani hatuelewi kwamba unatakiwa uanzie wapi na uishie wapi. Changamoto zingine, vifungashio, upatikanaji wa zile chupa za kusindika maziwa ni shida sana.
Wajasiriamali tuna hofu kwa sababu ya kuwa hatuna collateral, utapeleka nini? Na ndiyo maana sasa hivi utakuta tuko katika harakati za kuhakikisha tunaunda umoja, ushirika, ili angalau tuweze kukabiliana na changamoto kama hizo.
Changamoto ya mawasiliano kwa upande wa viziwi, asilimia kubwa ya jamii haitambui maana ya ishara. Akiona mtu anaongea kwa lugha ya alama, anafikiri huyu ni mtu mkorofi. Sasa hapo ukimpa elimu, anajua anaweza kwamba hata ukimpa elimu kiziwi hawezi kufanya maendeleo. Kwa mfano ukienda kwenye bidhaa ukimuuliza unauza shilingi ngapi, mimi nitatumia alama, anakuangalia mimi simuelewi, anakuacha. Sasa unashindwa kupata maendeleo mwenyewe.
Kaimu mkurugenzi udhibiti ubora Shirika la Viwango Tanzania Lazaro Msasalaga amekiri kuwapo kwa changamoto za vifungashio na kuzitaka sekta binafsi kushirikiana na serikali kumaliza tatizo hilo.
Hili suala la maeneo ya uzalishaji ni tatizo katika mikoa yetu. Pamoja na serikali juhudi inayozifanya, lakini suala la vifungashio haliwezi kutatuliwa kwa serikali peke yake, kwa sababu sekta binafsi pia nayo inayo sehemu ya kufanya. Sekta binafsi nayo, kwa sababu wao ndio wanaweza kuanzisha viwanda ambavyo wanaweza wakazalisha vifungashio kwa design tofauti tofauti, aina tofauti tofauti.
Akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella, mkuu wa wilaya ya Ilemela Dr. Severin Lalika amesema anaamini wajasiriamali ni sehemu ya kutekeleza ilani ya uchaguzi ya mwaka 2015.
Serikali ya mkoa wa Mwanza inaamini kwamba ninyi ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya mwaka 2015 hadi mwaka 2020. Ndugu zangu, nafahamu kuwa washirika wa semina mliopo hapa ni wajasiriamali wadogo, na wakati mnaojishughulisha na uzalishaji na usindikaji wa bidhaa mbalimbali kutoka wilaya mbalimbali za mkoa wetu wa Mwanza, ambao mtapata mafunzo kwa ajili ya kuwawezesha kuzalisha bidhaa zinazokidhi matakwa ya viwango na kuziongezea thamani bidhaa mnazozalisha kupitia mfumo wa udhibiti ubora wa bidhaa.